بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu Usulu Sunna lilimam Ahmad, na bado tunaangalia asli ya sunna kwetu sisi. Pia anasema walghazwu madhin ma umarai ila yaumi alqiyama, na vita tayari imeshapita hukumu yake pamoja na viongozi mpaka siku ya Kiyama. Albirri walfajiri, awe kiongozi mwema au awe muovu, lakini kama yupo katika viongozi, katika uongozi akaamrisha vita, basi unatakiwa kutoka kwenda kupigana vita pamoja naye, wala yutraku, haachwi. Akasema huyu kiongozi si huyu, hatuwezi kumfuata katika vita, mwache apigane peke yake. Hapana, hukumu hiyo ishapita tayari, na yeye atapoamua vita kwamba Waislamu wakapigane, basi wanatakiwa sama wa taa, ndio wakapigane vita. Pia wa qismatun wal fai wa iqamati alhududi, na vile vile qisma kugawa ngawira, wal fai na fai ile mali ya fai inayokuja ile ambayo ile ndio anapewa mtume, inakuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, zake mtume ya Allah na mtume na jamaa zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Vyote hivi anavisimamia yeye huyu kiongozi anasimamia hivyo. Pia wa iqamati alhududi, na kusimamisha hukumu. Vile vile anasema ila aima, vyote hivi vinapelekwa kwa viongozi wao ndio watasimamisha hizi hudud. Pia vyote madhin laisa li ahadin an yat'ana alaihim, haimjuzii kwa yoyote kabisa yule kuwasema vibaya hawa viongozi, wala an yunazi'ahum, wala kutaka kushindana nao, yani kuwatoa katika uongozi, kwamba wakaambia haifai kusimamia hukumu, haifai kupeleka hukumu kwa wao au kupigana jihadi pamoja na wao, haifai, haimjuzii kwa yote kufanya hivyo. Wasalatu aljumaa, na vile vile kusali sala ya Ijumaa, khalfahu, nyuma yake, wa khalfa man wallahu jaiza, na nyuma ya yule ambaye atakayemweka yeye kuwa ndio kiongozi sehemu ile, ni jambo lenye kujuzu, tena baqiyan, lenye kubaki, tama, tena kamilifu kabisa. Rakaataini, ikiwa rakaa mbili. Kwa hiyo viongozi wao jambo hili lazima yeye na atakayetawalia hivyo jaizatun baqiyan, ni jambo lenye kujuzu tena lenye kubaki. Tamatan rakaatain, ni lenye kutimia kwa rakaa mbili. Ni kama sala mfano ya Ijumaa, sala za Idi ni rakaa zinakuwa mbili tu, hazizidi. Man aadahuma, yule ambaye atakayefanyia uadui viongozi hao, fa huwa mubtadi'un, basi huu ni mtu wa bid'a. Tariku lil athari, mwenye kuacha athari zilizopita kutoka kwa watu wema, kutoka kwa mtume na masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, athari mwenye kuziacha huyu. Wa mukhalifun li sunna, na mwende kwenda kukhalifu sunna, mwenda kinyume na sunna zinavyotakiwa. Laisa lahu min fadli aljum'atu shay'un idha lam yara salata khalfa al-a'imma, hana yeye fadhila za Ijumaa kitu chochote. Idha lam yara, kama atakuwa hakuona yeye salatu khalfa al-imamu, yani kusali nyuma ya viongozi hapa, man kanu, wale watakaokuwa viongozi, birrahum wa fajiruhum, yani mwema wao na mwovu wao. Kama hakuona wewe kwamba sala inajuzu kusala nyuma yao hawa, basi huyu hana chochote fadhila katika fadhila za Ijumaa, yeye atakuwa hana.
Fasunnatun bi an nusalli tusalla khalfa ma'hum, basi sunna ni kusali pamoja nao hawa viongozi vyote watakavyokuwa vile, madamu ni Waislamu basi kusali pamoja nao ndo sunna. Rakaataini, rakaa mbili. Watadinu bi annaha tamma, na kujikurubisha kwa Allah, kwani jambo hili limeshatumia tayari lipo. La yakunu fi sudurika, basi isiwe tena katika fi sadrika, katika moyo wako, min dhalika shay'un, lisiwepo kitu chochote katika hayo. Yani uko labda haifai, inafanya sivyo hivi, moyo wako uwe safi nakia kabisa, ukubali kuswali nyuma yao, usije ukatia kitu cha unyonge katika nafsi yako, kisiwepo kitu tena. Waman kharaja ala imamin min a'immati almuslimin, na yule ambaye atakayetoka juu ya imamu katika viongozi wa Kiislamu hawa, wakad kanu ijtama'u alayhi, na ikawa Waislamu wamekusanyika juu yake ili kumkubali kuwa ni imamu, wa aqarru lahu, na wamemkubalia yeye bil khilafa wa khalifa, bi ayi wajhin, kwa njia yoyote kana utakaokuwa ile, lakini ndio kashakuwa khalifa. Basi yule atakayetoka kumtokea kiongozi kama huyu tena biridha, kwa kuridhika, au bilghalaba, au kwa kushinda, lakini amekuwa kiongozi, yule atakayetoka faqad shakka hadha alkharij, basi huyu atakuwa amekuwa ni kharijin, asa almuslimina, amewaasi Waislamu. Wa khalafa alathari, na amekhalifu athari an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa in mata kharijun alayhi mata mitatan jahiliya, basi akifa alikuwa hali ya kuwa yuko khariji alayhi, ametoka yeye kuwatokea wale viongozi, hataki kufanya kuwa taa, hataki kufuata taa yao, hataki kuwakubali, basi yeye atakuwa akifa katika hali hiyo, atakuwa amekufa katika ufaji wa kijahili, kama watu wa majahili, watu wa zamani, maana walikuwa hawana ilmu ya dini, hawana, katika ujinga maana yake. Rawa al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika raqam 754 wa Muslim na Muslim 1849 an Ibn Abbas, kutoka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema man raa min amirihi shay'an, yeyote atakayeona kwa kiongozi wake kitu chochote kile, yakrahu, huwa anakichukia, falyasbir alayhi, basi asubiri juu yake, maanake asiondoke katika akaacha kumtii, asubiri. Fa innahu man faraka aljamaa, kwani hakika yake atakayefarikiana na jamaa, yani yule atakayeacha akayetoka katika taa yule kiongozi pale, shibran, shubiri moja tu, ma famata, akafa, illa mata mitatal jahiliya, akaja akafa, isipokuwa akifa katika hali kama hiyo atakuwa amekufa ufaji ule wa zama wa kijahili, yani kafa kama mtu jahili katika zama za kijahili kule, watu wajinga ambao hawana elimu ya dini wala hawafahamu dini, atakufa katika hali kama hiyo akifa. Warawa Muslim, na vile vile amesimulia Imam Muslim katika rakama 1848 an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah muiradhi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, hakika yake Mtume amesema, man kharaja min ta'a min at-ta'a, yule ambaye atakayetoka katika taa, wa faraka aljamaa, na akafarikiana na jamaa waliokuwa katika taa na yule kiongozi, famata, akafa, mata mitatal jahiliya, atakuwa amekufa katika ufaji wa kijahil, yani kufa katika ufaji wa kama za wale watu wajinga waliokufa zamani kabla Uislamu, atakuwa amekufa katika hali hiyo, ufaji wa kijahili kabisa. Atakufa kama mtu jahili ambayo hajafikiwa na ilmu ya dini kwa haya aliyofanya, kwa sababu kishakatazwa haya yote, halafu yeye anakuja kuyafanya. Kwa hiyo akifa katika hali kama hiyo, anakuwa kafa katika ufaji wa kijahili kabisa. Hadha, darsa yetu itaishia hapa insha Allah taala, nitakuja kuendelea katika darsa ijayo biidhnillah tabaraka taala. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wal afwa minkum.